Utalii ni sehemu moja ambayo hapa kwetu nchini tunategemea katika kuweza kuingiza pato la taifa. Utalii huwa umegaika katika sehemu tofauti, lakini hapa nyumbani tunapokea wageni wengi ambao wanatoka nchi tofauti kwa ajili ya kuja kujionea yaliyokuwepo katika nchi yetu hii. Lakini leo nipo hapa Jozani ambapo watu wengi wanapafahamu, lakini ni sehemu ambayo au tunasema kwamba ni sehemu ambayo kuna msitu mkubwa ambao ndani yake kuna vitu tofauti tofauti. Lakini mimi kupitia Sajuki Online nataka ubaki kuweza kuangalia na kuona mambo gani ambayo yanapatikana hapa katika msitu huu wa Jozani. Lakini nikwambie tu jina langu Ismail Abasi Mkubwa, ambaye utakuwa nami, lakini pia baadaye tutakwenda kwa wataalamu wataweza kutuambia faida gani wanazopata kupitia hawa watalii ambao wanakuja kufika katika maeneo haya, lakini pia ni nani ambaye husika anaweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kujionea mambo tofauti kupitia au yaliyokuwepo katika msitu huu. Mambo vipi kwanza?
Mambo safi kabisa.
Habari gani?
Habari nzuri, tunashukuru.
Vipi kazi zinaendeleaje?
Kazi alhamdulillah, tupo tunaendelea na majukumu ya kazi hapa.
Okay. Watazamaji wangu wa Sajuki leo nataka kujua nimekutana na mtaalamu ambaye anaitwa nani na jina gani hasa?
Kwa jina naitwa Haidar Ali Makame, ni afisa misitu katika Wizara ya Kilimo, idara ya misitu. Nipo hapa kwa kuhusiana na uhifadhi wa mazingira hii ya msitu wa Jozani hapa.
Naam, leo tupo hapa katika msitu huu wa Jozani au hifadhi hii ya mazingira ya Jozani. Je, kuna kipi ambacho kinachopatikana ili hasa wao wananiangalia kupitia Sajuki Online na wao wavutiwe waweze kufika hapa?
Lengo hasa la kuhifadhi hii eneo la hifadhi ya taifa ya Jozani ni kuhifadhi mazingira kwa ujumla, kwa sababu inavyosemekana kwamba kuna bioanuwai ambazo zipo hapa katika hii hifadhi ya taifa ya Jozani, Hubachwaka na hifadhi hai. Sawa. Kwa hiyo hapa tunavyo vivutio mbalimbali, kwa sababu tunazo attraction takribani ni tatu. Tunao msitu huu wa Red Mahogany, lakini tunao wanyama pori ambao ni adimu zaidi wanaopatikaniwa hapa Zanzibar pekee, ni hawa Zanzibar Red Colobus Monkey au tunaita ni kimapunju. Lakini kivutio cha tatu ni upande mwingine tunao ni daraja la mikoko, ambapo wengi wao wanapendelea zaidi kuja kuliangalia hii kivutio hivi hapa vitatu ambavyo tunavyo hapa katika huu msitu wa hifadhi ya taifa ya Jozani na hifadhi hai.
Ndio. Labda ukisema kuja kuangalia, je, ni watu aina gani ambao wanatakiwa kuja kuangalia? Labda ni wageni tu au pamoja na sisi wazawa? Na sisi je, tunaweza kuja hapa kwa ajili ya kuja kuona hizi fursa?
Takribani hapa tuna utalii wa nje na utalii wa ndani. Kwa hiyo fursa hii ipo kwa watu mbalimbali. Kuna kwa local people ambao wanafunzi vile vile ambao wanapaswa nao kuja kujifunza, kuja kujionea mazingira na watu mbalimbali. Na wanakuja, tunapokea wageni wa nchi tofauti, nchi mbalimbali ili kuja kuangalia haya mazingira na bioanuwai ambayo kuna viumbe hai ambavyo vinapatikaniwa Zanzibar pekee, na vingi hapo tunavyoviona ni vinapatikaniwa Zanzibar, lakini na katika huu msitu wa hifadhi ya taifa ya Jozani na hifadhi hai vipo viumbe hivyo yani.
Okay, asante. Nataka kusikia sasa faida ambayo inayopatikana kwa sababu umenitajia vijiji, baadhi ya vijiji ambavyo vinazunguka msitu huu. Je, kama vijiji wanafaidika na faida gani kupitia msitu huu wa Jozani? Lakini pia tusikie na upande wa serikali.
Kwa upande wa vijiji faida mbalimbali, kwa sababu hapa kuna mgao maalum ambao percent inaenda kijijini, na kijiji ni moja kati ya hao wanapiga hatua ya mbele ya kupata maendeleo binafsi, ikiwemo ujengaji wa majengo mbalimbali, shule, supplying za maji, umeme na ajira. Kwa sababu kama ni mimi binafsi yangu, mimi ninatokea kijiji kimoja kati ya hiki ambayo hifadhi imezunguka, ni kijiji cha Ukongoroni. Kwa hiyo ni moja kati ya mwajiriwa. Kwa hiyo faida hivi sasa hivi naiona ya kwamba umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kulinda huu msitu ambayo umeizunguka hii hifadhi ya taifa. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambayo tunaipatikana. Lakini faida nyingine tunapata kupokea fedha za kigeni. Kwa hiyo income inaongezeka, kwa sababu mwanzo ilianza na conservation, ikaja ikawa ni national park, na hivi sasa hivi imepanda hadhi, imekuwa ni international.
Kwa hiyo kwa sababu imepanda hadhi ya kuulinda na kuhifadhi huu msitu kwa ujumla na wanyama hai pori.
Nakushukuru sana na tumesikia mengi mazuri ambayo yanapatikana hapa, lakini tu ni kwamba niseme kabisa kwamba nimefurahi kuungana na wewe, lakini pia wenzetu ambao wanatuangalia kupitia Sajuk Online wamesikia yale ambayo walikuwa wanapatikana hapa. Mimi kimoja ambacho kimenivutia ni kwamba hawa wanyama ambao wanapatikana hapa. Nikushukuru sana kwa hilo, lakini niseme tu kabisa kwamba tutaenda kuambia vijana au wananchi au wazee au watoto au wote kwa pamoja kwa ujumla waweze kufika hapa kuja kujionea, manake utalii ni nyumbani pia unaweza kufanya, hata nje pia unaweza kutoka, lakini nyumbani ni kwanza. Na kwa maelezo ambayo unanipa, hata mimi naweza kuwa balozi wa utalii kupitia katika eneo hili la Jozani. Nakushukuru sana. Tumeweza kumsikia mtaalamu ameweza kutuambia mengi mazuri ambayo yanapatikana katika msitu huu wa Jozani, lakini kiukweli kabisa nikwambie tu kwamba kuna mengi ambayo yanavutia hapa. Wewe ambao unaniangalia kupitia Sajuk Online, na kuomba uweze kufika, tuweze kutangaza utalii wetu, lakini pia tuweze kuboresha pato hili la serikali. Lakini nikwambie tu hapa sio mbali kutoka mjini mpaka kufika hapa. Miundombinu ya barabara inapatikana vizuri tu, kwa hiyo unakaribishwa kuweza kufika kuja kujionea vitu mbalimbali vilivyokuwepo hapa. Endelea kubaki nami katika hii channel yetu ya Sajuk Online.